Imepigwa kengele, mmeitwa pale katika mkusanyiko, nini ambacho kilifuata?
Basi baada ya kuwa tumefika tu hilo eneo lenye uwazi, kama nilivyosema wiki iliyoisha, ilipiga kengele kali sana, na baada ya kengele kupigwa kusikika, ilipiga kama mara tatu hivi na ikaendelea kupiga. Sasa walianza kutokea watu wengi sana. Kuna wengine ambao walikuwa wanaibuka, kuna wengine walikuwa wanatokea kwenye majengo na kuna wengine walikuwa wanatokea sehemu mbalimbali, kwa sababu ile sehemu kuna majengo jirani jirani, afu katikati ndo kuna uwazi. Uwazi tu mkubwa, kwa kukadiria unaweza ukaa kama kwenye heka 4 hivi au heka 5. Basi wakati watu wameanza kuingia, yule jamaa aliniambia twende, sisi waga tunakaa katikati pale, wafanyakazi tunakaa katikati, ambao tuna taaluma zetu, waga tunakutana katikati. Basi na zile sehemu zilikuwa zimechora draft kama unavyoonaga vile viwanja vya mpira jinsi vinavyokuwa na draft. Kwa hiyo kuna draft rangi nyekundu, yani rangi zingine ni rangi nyingi za pale ni za kuchanganya, lakini hivyo muulize yule nani aliniambia kwamba ni rangi za moto. Kwa hiyo sisi rangi yetu ilikuwa ni rangi kama ya blue blue hivi. Blue yani sio blue yenyewe, lakini blue blue ambayo kama imechanganywa, nataka kufanana na sama blue. Basi tulienda mpaka hiyo sehemu tukasimama, na wengine walikuwa tayari wameshafika. Sasa yani namna ambavyo watu wanaibuka, yani watu wana mambo ya ajabu. Mtu anaweza kunyenyuka hivi kama anapaa. Yani watu wana miujiza ya ajabu ajabu niliowaona pale. Basi ule uwanja ukawa umefurika watu. Yani wakati sisi tunatembea tunaelekea kule, watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tukawa tunakatiza katikati ya watu hadi tukawa tumefika kwenye hiyo alama yetu ambayo ilikuwa ni rangi kama ya blue blue hivi, lakini blue ambayo inakuwa kama nyeupe nyeupe kidogo. Yani nataka kufanana na sama blue. Basi tukafika hapo na wengine walikuwa tayari wameshafika, tukapanga foleni pale. Baada ya hapo sasa wakaanza sasa yani kusema kuna wageni leo wameingia. Basi wageni mtakapoingia bwana, kama huu ni muda wa chakula. Kwa kama wewe ulikuwa umezoea huko kwenu unakula mapilau, unakula ugali, bwana vyakula vya hapa viko tofauti. Lakini unaruhusiwa kuchagua chakula unachokitaka, lakini vyakula vya hapa asilimia kubwa ni nyama ya binadamu. Basi niliposikia hivyo nikaogopa. Nyama ya binadamu ndio chakula cha huku. Da, kweli nimepatikana. Basi kidogo nitaje jina sasa la Mungu, yani niseme Mungu wangu. Nikakumbuka kwamba tulionywa tusije tukatamka kitu kama hicho. Basi tukanani. Na kule mwanzoni nilisahau kueleza pale wakati tumekatazwa kutaja hayo mambo, kuna mama mmoja alitaja kwamba alisema shindo katika jina la Yesu, alimwambia yule jamaa. Basi yule jamaa alimnyoshea mkono hivi yule mama, yani alibadilika rangi, yani akawa kama vile anawaka moto, akabadilika rangi, akabadilika rangi, yani nywele zake zikabadilika, zilikuwa nyeusi zikawa nyeupe pe, macho yake yakabadilika mpaka yani akawa kama mtu ambaye yani wale waathirika wa ukimwi wa zamani picha zake ndo akawa kama vile. Baada ya hapo alikufa. Kwa hiyo akatuambia sasa, utakaporudia kutaja hapa neno hilo, sijui huyo mtu aliyoko juu kama alivyosema huyu, yani utakufa hapo hapo, hukumu yake waga ni kifo. Na nisahau kuambia, ukitaja jina la Yesu hukumu yake ilikuwa unaenda kutupwa kwenye shimo lenye asidi. Ukitaja wewe Mungu unauliwa hapo hapo. Na kulikuwa na ile nani ukisali kwamba nini kinachokutokea, wanasema utatupwa kwenye shimo la joka, ambalo mimi nilikuja kutupwa, tutakuja kuelezea huko mbele ya safari.
Sasa mbona yule mama yeye hakutupwa kwenye hilo shimo la acid, lakini badala yake akauawa tu, yani akapewa adhabu ya kufa?
Yeye alisema yeye alihukumiwa pale pale ili tuonyeshwe sisi mfano. Kwa hiyo nilipojikuta niko ile sehemu nikataka kusema hilo jina kwamba Mungu wangu, sasa nikakumbuka.
Nataka kufahamu kwa mfano umeamua kuisema hiyo kwamba Mungu wangu, lakini ile ya kimya kimya, ya kimoyomoyo anasema Mungu wangu, lakini sio ile ya sauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watajuaje kama umesema labda Mungu wangu?
Sasa mimi kwa kweli Yusufu, niseme tu kweli sikuwahi kutaja hivyo, nilikuwa nafuata masharti yao. Kwa hiyo sielewi kwamba nini kinakukuta. Lakini tuendelee tu, kwa mengine zaidi yatakuja, tutakuja kuyajibu tu mbele ya simulizi yetu hapo. Basi walivyomaliza kusema wakasema yani kama vile watu ambao walishawahi kupelekwa jela jinsi ambavyo wanakata, kuna namna waga wanakata, yani wanapita wale viongozi wanakuwa wanakata hapa hadi hapa mnaenda, hapa hadi hapa mnaenda, yani mnaenda kuchukua chakula na mnapanga foleni. Kwa hiyo wakawa wanakata makundi, wanakata, yani wanaanza katikati wanakata hadi mwisho. Na wanapokata hivi, kwa wale ambao walishakaa gerezani wanaelewa jinsi manyampara wanavyokata watu wafungwa au mahabusu kwenda kula. Kwa hiyo tukaambiwa tunapanga mistari miwili, yani wasichana wanawake wanakuwa na mstari wao na wanaume wanakuwa mstari wao. Na pale kulikuwa na mchanganyiko, kulikuwa na vijana, kulikuwa na watoto wa miaka kuanzia 6 na kuendelea, lakini kuanzia 6 kushuka chini waga hawakai pale, wanauawa, ila kuanzia 6 Juu waga wenyewe wanakaa pale wanafundishwa na wanasema hao kwa baadaye wanakujaga kuwa wafanyakazi wazuri na wengine wanakuja kuwa wachawi. Basi wakawa wanakata wanakata wanakata, hatimaye kafika zamu yetu tukakatwa. Yule mzee akaniambia, sasa mimi nitatangulia mbele alafu wewe utakuwa nyuma. Ulishawahi kula nyama za watu? Nikamwambia sijawahi.
Sasa huyo mzee gani sasa?
Si yule fundi mwenzangu yule aliyenipokea yule.
Yule fundi mwenzako. Ah, okay.
Kwa hiyo
Lakini bado hamjawahi kufanya kazi hata moja ya kupaka rangi.
si tumeshapaka nani ile hiyo gypsum ukuta vyumba 6 tumemaliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa kwamba tukirudi tupige msasa alafu ndio tupake rangi sasa.
Mhm.
Na rangi tulikuwa tayari tumeshazinunua.
Mnanunua wapi?
Si tulienda kwenye ile hadi wewe niliyokuambia kwamba ipo kama supermarket tu, unaingia unajisevia mwenyewe unachotaka, lakini mlangoni unaonyesha tu mkononi hivi, wakishaiona wanakuingiza mle.
Alama ile, alafu unafika unachukua.
Humo ndani kuna wafanyakazi wa kubeba.
Wazuri mabinti, wahudumu.
Wale waliokuwa nje pale wahudumu ni majitu fulani hivi, yani ni kama binadamu lakini yenyewe yanapua pana, alafu yamepanda juu kwenye kama futi 12 hivi lijitu moja.
Mm.
Kwa hiyo ukisimama nalo hivi unaweza kulifika kwenye kiuno au kwenye magoti.
Mm. Mhm.
Ndio unakuta sasa ndio walinzi pale. Basi kwa hiyo akaniambia sasa wewe utakuwa nyuma yangu, mimi nitakuwa mbele. Sasa hapa kuna vyakula, kuna nyama za kuchoma, kuna za kupika, za kuchemsha, halafu kuna unga. Ulishakula nyama ya binadamu? Nikamwambia sijawahi kula. Sasa unasemaje, nikuchukulie nyama nikuchukulie unga? Mimi nikajikuta tu nimeropoka nichukulie unga. Akaniambia sawa. Basi tukaongozana, hatimaye kafika zamu yetu tukaingia humo ndani. Tulivyofika, sasa Yusuf, acha tu ndugu yangu, nimeona vitu vya ajabu. Wakati wafika, yani vile vyakula vinapikwa kwenye mapipa haya mapipa, lakini mapipa fulani makubwa hivi. Basi wakuta kama ni vichwa vya binadamu viko humu, mtu anachukua kichwa lizima anajiwekea kwenye mipleti fulani hivi, nao ni kama ya shaba shaba fulani hivi, ni ya rangi. Kuna mizani zamani ilikuwa na rangi kama asha, yani kama ni dhahabu, lakini wenyewe wanakuambia sio dhahabu, ni shaba. Kwa hiyo hiyo midude ya kuchukulia ni ya design, nao ni lisani lisinia, yani unakuta unapewa lisinia vile visinia vidogo vile size hiyo, na kama wewe una mlaji sana, kuna misinia mikubwa unabeba, yani unapita unachukua chombo chako unaenda unachukua hilo lisinia, unachukua na likikombe fulani, kwa Kikurya tunaita kaburu, ni mavikombe fulani hivi ya chuma mapana makubwa ambao wazee wa zamani walikuwa wananywea togo au nani au uji. Sasa ndio unapewa hilo. Sasa hilo unapoenda pale, kama umechagua kama ni likichwa au umechukua kama ni lipaja au ni nini, unachotoa mchuzi kwenye hiyo likikombe, au kama hutaki mchuzi kuna damu unaenda unachotewa. Na watu ni wengi na hivyo vitu ni vingi, na kuna vitengo vya watu ndio kazi yao. Na hata mimi awamu inayofuata tulipewa hicho kitengo, utakuja kwa mbele ya safari hicho cha kutafuta chakula.
Sawa, nataka kufahamu kwamba hao watu je, mnawatoa wapi? Kwa sababu mbona wanaokufa sisi tunawazika, lakini wengine wachache tu labda, yani mnapata vipi vyakula huko, na tena ni watu hao? Kabla hujatuambia jinsi ambavyo mlikuwa mnatafuta, wale ni watu halisi ama ni vitu gani?
Wanakuwa ni binadamu halisi. Muda sio mrefu, kwa sababu nilimuuliza yule mzee baada ya kuwa tumetoka kwenye chakula.
Mm.
Basi tulifika, yule mzee yeye alichukua nini, ni sehemu ya mkono ya juu hivi ambayo unakuta watu wanapenda kuitunisha huku hivi juu
Mm. Yaani baada ya kiwiko hiki cha mkono, kwa hiyo hii sehemu ya kutoka hapa kwenye kiwiko kwenda juu mpaka kwenye bega chote.
mpaka kwenye bega. Akachukua hicho mpaka kwenye bega chote. Hapo kilikuwa ni kikubwa, akakitia kwenye lisahani lake, akaenda sehemu zingine akachukua vivi, yaani ni viungo tu, hamna cha ugali wala nini.
Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo ni hizo nyama tu ndio unakula hadi unashiba. Basi yeye akawa amepakua hicho, akapita akamchotea na mchuzi, akapita sehemu nyingine akachukua za kuchoma. Basi tukaenda, tulipofika ndo mimi ile sahani langu akaniambia mpe umwekee, weka hapo juu. Nikaweka, yule jamaa akaniuliza unataka, kuna unga wa mtama, kuna unga wa mahindi na kuna unga sijui wa nini, aliniambia. Yule mzee akamwambia tu mchotee huu unga wa mtama kwa sababu huyu ni mgeni, mwekee mtama kidogo, mwekee na mahindi kidogo, alafu mwekee na huo unga. Sikumbuki ulikuwa ni unga wa nini, kuna jina lake, lakini yule mzee aliniambia kwamba kuna sahali ndio huo unga unatoka.
Au daga.
Yaani ni unga fulani hivi ukila unalaza kama glucose.
Uh-huh.
Yaani unapokula hivi ukivuta hivi unasikia ka ubaridi fulani mdomoni. Anasema kwamba kuna sahali ndio wago unaenda kuchota huo unga, ni kama mavumbi, unaona. Kwa hiyo akaniwekea aina tatu. Basi tukaenda tukakaa, kuna sehemu yani nyuma ya hao majengo tena kuna sehemu ya kulia chakula, kuna mazege yamemiminwa kama meza hivi na mengine ya kukalia, ndio mnakaa hapo, unakaliza plate yako kwa juu unakula. Lakini sharti uangalie, tulikuwa tunaangalia mbele hivi, yani hutakiwi kuangalia nyuma, mnaangalia wote mbele hivi. Kuna sasa yani kwa mbele pale kuna lisanamu la huyo rais wa Gamboshi, yani lipo likubwa.
Hakuna kuangalia nyuma.
Sasa ndio mnapokuwa natakiwa mliangalie lile pale.
Mm.
Na wakati tumefika hapa niliambiwa usije ukasali, nikamwambia ndio nimeshasomewa masharti. Nikamwambia wewe unaweza ukajisahau, maana kuna watu wengine kabla ya kula anasali, usije ukasali.
Sawa. Nataka kufahamu kuhusu mji huo wa Gamboshi ambao unausimulia hapa.
Ndio.
Una ukubwa kwa kiasi gani? Kwa sababu inaonekana kama vile ni kaeneo fulani vitu hivi kadogo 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 hivi ambapo mnaweza mkapigiwa kengele na watu wote ambao mnaishi katika eneo hilo ama viumbe vyote ambavyo vinaishi katika eneo hilo vikakusanyika katika eneo moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni kaeneo kadogo kadogo hivi ama ni mji mkubwa, bonge la mji? Kama ni, hebu tuambie kwanza.
Pale kuna mitaa ya wakubwa wa kule, kuna mitaa ya wafanyakazi wakati, kwa sababu sisi tulikuwa ni watumwa pale. Kuna wafanyakazi alafu kuna vibarua ambao sasa kama sisi tulikuwa ni vibarua sasa, kwa sababu sisi tulikuwa tumesomea, sisi tulikuwa ni vibarua. Alafu kuna watumwa ambao wanafanyikishwa, wanatumikishwa, alafu na waga wanauzwa. Na hata wafanyakazi vile vile, mzee aliniambia waga wanauzwa. Tutaenda kujua tu mbele ya safari, Yusuf. Lakini nikianza kujibu tena tukifika mbele mtu atashindwa kuelewa. Lakini ule mji ni mkubwa. Kwa baadaye wakati tuliporudi, wakati tunapiga msasa, nilimuuliza yule jamaa, akaniambia hiyo Gamboshi imeenda hadi Mara Mpaka. Sehemu moja inaitwa Mara Mpaka, ananiambia ni mpakani humo kama unaelekea Shinyanga. Amesema imeenda hadi Shinyanga, imekuja hadi Mwanza huku na imeenda hadi Lamadi Bunda kule upande wa Ziwa Victoria imefika.
Mwanza hapa mjini au Mwanza kwingine?
Mwanza hii kwa sababu sio Mwanza mjini.
Lakini inawezekana sio Mwanza mjini eh?
Sasa siwezi kuelewa, lakini aliniambia kwamba imekaa ipo Bunda, imekuja mpaka Shinyanga huku na imekuja mpaka Mwanza huku. Na aliniambia ulishafika sehemu moja inaitwa Magu, ukishavuka daraja la Magu kuna mto pale, ulishauona? Nikamwambia ndio. Sasa ule mto ukishavuka ule unaingia Gamboshi, na unapovuka ule wa pili kule unaingia Bunda, ndio hicho kipande cha katikati hicho chote kipo Gamboshi. Lakini watu wa kawaida hawawezi kuona, ni mji ambao ulijengwa kimiujiza.
Lakini mbona kuna mbuga yetu ya Serengeti, kuna makazi ya watu, kuna maisha, kuna mashamba, kuna majengo yapo, kuna shule, kuna taasisi, niseme hivyo, kuna mapori tu ya kawaida ambao sisi tukipita tunayaona.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe unatuambiaje ni mji?
Sasa mimi nilipomuuliza yule kwamba hii Gamboshi ina ukubwa gani, ndo alinitajia hivyo huyo mzee kwamba imelanda hadi Shinyanga na Mwanza imeenda hadi Mwanza na huku imeenda hadi upande wa Lamadi kule.
Tuambie kuhusu utamu wa msosi ambao ulikuwa umechukua pale.
Basi ule msosi niliochukua mimi nilikimbilia unga kwanza wa mahindi, lakini nilipokula ulikuwa hauna ladha kabisa mdomoni. Yaani nilikuwa natafuna kama vile nakula, yani kama vile sijui nakula udongo. Lakini nilipokuja nikaonja ule mwingine ambao sasa ndio huo ambao ni mavumbi ambao wanasemekana wanatoa sijui sayari gani, yeye alivyoniambia yule mzee, wenyewe ulikuwa mtamu sana. Na nilikula ulikuwa na ladha tofauti tofauti. Sasa ingine unaweza ukasikia kama vile unakula buyu, lile buyu lenyewe original ambalo halijachanganywa na rangi, unga wake saa ingine unasikia kama ni glucose hivi, na wanakuchotea mwingi sahani nzima. Kwa hiyo nilikula hadi nilipomaliza nikaonja onja na ule wa mtama, nao nilisikia wa mtama una ladha fulani tu nzuri, lakini ni maunga fulani kama yaani unaweza kusema ni maunga ambayo yanazolewa tu kwenye mamashine, lakini niliambiwa kwamba ni maunga ambayo nakuta yanatwangwa, kuna watumwa maalum ambao ndio wanafanya hiyo kazi ya kuyatwanga hayo maunga. Na si chakula hicho naambiwa waga kinalima, kuna watumwa ambao wanaenda kulima huko, nao kuna sehemu yao ambao wanalia chakula. Kwa hiyo ile Gamboshi wale watumwa wamegawanyika, kila mtu ana kazi yake. Yaani ukifika kule kama wewe sasa, sijui kama redio zipo kule. Sasa sijui kama kule kuna redio, kwamba ukifika kule mtangazaji unaweza ukapewa kipindi, kwa kweli sielewi. Pia basi tukala chakula hicho tukawa tumemaliza. Baada ya kumaliza tulitulia, yule jamaa aliniambia kwamba mnakaa hapa yaani kwa kukadiria ananiambia kama ni saa moja nzima mnakaa pale. Baada ya hapo kengele inagongwa, mnaendelea na mambo yenu. Basi tulikaa, baada ya kuwa tumemaliza kula, basi baada ya kuwa tumemaliza kula chakula tuliendelea kukaa pale. Nikaa namuuliza sasa yule mzee kwamba bwana, wewe ulikuja huku mwaka gani? Ndo akaanza kunisimulia amekuja miaka ya 90 mwanzoni, na chanzo kama nilivyoeleza wiki iliyoisha kilichomleta kule, na akaniambia kwamba alishakata tamaa kwamba huko hawezi kutoka, kwa hiyo yeye kule anakuona kama nyumbani, lakini bado hajakata tamaa, anajua ipo siku moja atakuwa huru na atarudi tena duniani. Akaniambia hata mimi nisikate tamaa, kikubwa tu ni tii masharti, nikiambiwa kitu nisiwe mbishi, basi nitaweza kuishi kule, lakini kama nitavunja masharti ya pale basi nitaliwa. Kwa sababu akaniambia hata hiki chakula tulichokula leo wote walio humu humu sidhani. Kwanza nilimuuliza kwanza kabla ya hapo kwamba wakati ananisimulia sasa, nikamwambia hivi, kwa mfano kama ndio umevunja masharti nini kinatokea? Akaniambia kwani kule si umeambiwa yeye? Alafu kuna vikesi vingine vidogo vidogo, wengine wanauawa, wanatengenezwa chakula kama hicho ulichokiona hapo, wanaliwa na watu kama hivyo. Kwa hiyo jaribu kuwa mwaminifu, alafu vile vile kuwa mtiifu. Chochote ukiambiwa, ukiamriwa wewe fanya tu, hata kama ni kuua mtu wewe ua, ukibisha unaweza ukauawa wewe. Nikamwambia basi hamna shida. Basi tulikaa, kulikuwa na sanamu kwa mbele sana, nikamuuliza ile sanamu tuliyoiona pale.
Tunayoiona pale mbele ni ya nani? Akaniambia hiyo ndio sanamu ya rais wa hapa. Na mimi awali kabla hajawa rais wa hapa nilikuwa namfahamu na tulikuwa kitengo kimoja cha kusababisha ajali barabarani, na ndicho kitengo ambacho mimi nipo na kikundi changu kabisa. Kama itatokea dharura, basi tutaongozana siku moja ukaone jinsi kazi zinavyofanywa. Kaambia basi hamna shida. Kwa hiyo mlikuwa naye kitengo kimoja? Ndio tulikuwa naye kitengo kimoja, akaaminiwa sana na alikuwa na nguvu nyingi sana jamaa. Hadi kuzimu alishaenda akaongezewa nguvu zaidi ya mara 4. Kwa hiyo jamaa akaja akawa na nguvu nyingi, baadaye akampindua rais wa hapa, ndio yeye ndio akawa rais wa hapa Gamboshi hadi hivi sasa. Na hiyo vita mimi nilishuhudia mwanzo mwisho. Basi kukaa kidogo hapo, ikawa imepigwa kengele, akaniambia basi turudi kwenye kazi yetu ndugu yangu. Yaani hapa kazi mwanzo mwisho, kitokea kidogo ukatumwa kwenda duniani huko ndio unakuwa na kaunafuu, lakini ukiwa hapa ni kazi juu ya kazi. Basi nikamwambia hamna shida, twende zetu. Nikamwambia basi wewe utakuwa unanifuata nyuma kwa sababu bado ni mgeni, tunaweza tukapoteana hapa, lakini mimi ukipotea na uwezo wa kujua kwamba wapi ulipo na nitakufanyia mpango, utakuwa unaenda masomo ya kujifunza vitu vidogo vidogo, utajua sema we bado mpaka uje upakwe mafuta, baada ya hapo ukatwe ulimi, baada ya hapo ndio sasa utakuwa uko tayari kufanya kazi. Nikamwambia mbona wewe hujakatwa ulimi? Akakaa kimya, afa akaniambia nitakuja kukuambia siku nyingine kwa nini sijakatwa ulimi hadi leo, lakini sio wote wanaokatwa ulimi. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kidogo nikawa na kanani na mategemeo fulani hivi. Basi tukaondoka tukaanza safari. Tulipofika kwenye ule uwanja tuliokutana, karibu siongee chochote. Sasa ndio tutataka kuingia kwenye ule uwanja tuliopita, karibu uwanja wago na mauzauza, usiongee kitu chochote wala usigeuke nyuma. Sawa, ndio. Basi wewe utanifuata, ninapokanyaga unakanyaga hapo hapo hadi tufike, lakini sio lazima ukanyage hapo hapo, yaani maanisha wewe pamoja na mimi. Basi tukatangulizana, yeye akawa yuko mbele, mimi nikawa niko nyuma, tukakatiza hadi sasa awamu hii. Awamu ya kwanza tuliwahi kufika ile sehemu, lakini wakati tunarudi tulitembea muda mrefu kidogo. Ndio sasa tumeshapita ile sehemu ambayo sasa tulikuwa tumekusanyika awali, tumeingia sasa kwenye majengo mengine, ndio akawa ananionyesha sasa baadhi ya mitaa, ananiambia kule wanaishi watu fulani, kule wanaishi watu fulani, sehemu ile pale ukienda unaliwa. Kana nielekeza mambo mengi sana ya pale kiasi kwamba nikawa hadi naogopa. Basi tukaenda hadi tukafika kwenye hilo jengo ambalo awali nimeambia kwamba lilikuwa ni kanisa la kuabudu, lakini watu ambao wanamwabudu shetani. Basi
Kwa maana ya kwamba lilikuwa ni jengo kwa ajili ya kuabudu.
lakini wanamwabudu shetani. Yani makanisa yote yaliyoko pale ni watu ambao wanamwabudu shetani, wengine wanaabudu mizimu, wengine kuna wachawi wengine pale wana uwezo mkubwa wanakuwa wanaabudiwa, unaona. Basi tukaa tumeenda hadi kwenye hilo jengo, lilikuwa ni la matofali ya kuchoma, lakini matofali fulani hivi ambayo yanataka kufanana na matofali fulani hivi na nahisi kama waga yanapachikwa hivi. Lakini yule nilipomuuliza mbona matofali mazuri wakati tupo mle ndani sasa kwa nje, mbona matofali ni mazuri kwa nje, kwa nini msingi aweka hadi ndani? Akasema yale waga yanawekwa kwa nje na yale matofali ndugu yangu yanachomwa na maiti. Unaona binadamu ulishokumwona binadamu amechomwa? Nikamwambia basi, yani unakuta anawaka moto hatari, yani moto wake ni mkali hata wakuni si cha mtoto. Kwa hiyo yale matofali kama unavyoyaona yale, yani yanamng'ao fulani, alafu usiku waga kama yanawaka fulani. Nikamwambia sasa usiku waga utandi hapa? Nasema waga inatokea, kuna miujiza inatokeaga hapa, yani linatanda wingu zito sana, yani kuna sijui roho ya nani, yani huyo mchawi ni babake na ambaye ndo alizindika hiyo Gamboshi. Kwa hiyo waga anakuja hapo kutembelea hiyo Gamboshi. Kwa anasema waga kuna giza linatokea hapo, naweza likachukua hata kwa kukadiria hata siku 3 au siku 2, baadaye linapotea. Na akasema hilo giza likitokea misukule wengi sana waga wanakufa kama vile waga wanaugua. Akaniambia hata hivi huyo mchawi huyo mkuu wa Gamboshi ambaye ndio ni rais wa Gamboshi, yani ukikutana naye unaweza kufa na utukufu mkubwa sana. Nikamwambia basi sana, kwa nini uishie kukutana naye? Akasema mimi niliwahi kumuona tu anapita kwa mbali, lakini kuna nguvu fulani hivi ilinitokea kama ya miunzi hivi au miale. Nikamwambia sawa. Basi akanielekeza sasa, akaniambia si unajua kupiga msasa wa kifia? Nikamwambia ndio najua. Basi akaniambia chukua misasa, akanipa misasa fulani hivi. Kwa sasa hivi ndio misasa ya ukuta, lakini kwa kipindi kile tulikuwa tunatumia misasa fulani hivi ya ipo kama rola hivi, unavuta unavunja. Basi ndio tulikuwa tunatumia kama ambao wanapigia msasa vitanda, ndio misasa ambayo tulikuwa tunatumia.